Ulia mshamba wewe.
Nisamehe, nisamehe.
Yaani wewe unajifanya kinara kutembea na wanawake za watu, au sio?
Nisamehe.
Bingwa sana kutembea na wanawake za watu, au sio? Wewe ni mwanaume lijali sana, si ndio?
Nisamehe.
Sasa leo umeakanyaga.
Unaelewa?
Leo umeakanyaga. Tunakutupa, tunakuua kilomba. Yaani uone maumivu anayotumia yule bichi boy anayopitia maisha ya ukweli.
Nisamehe.
Nikusamee bangu. Kama mshamba wewe.
Hebu njoo, tulia huko. Njoo hapa. Tulia, bushika nyantuli. Tulia. Tulia, tulia. Shamba. Kama wanawake za watu. Chukulia kwa shamba.
Oe, huyu alifanya wanawake wote waonekane mbwa huyu.
Ah.
Alidhulumu mapenzi ya mtu.
Wapo wenyewe wangu tushamaliza tufikieni. Hivi hivi.
Haina ushahidi hiyo.
Tuweni hivi au sio?
Kimya kimya hii wanangu.
Hivi tuondokeni hivi.
Fresh fresh. Oya.
Hivi.
Zafei, nimekuta hapa na mazungumzo kidogo na wewe.
Yasiwe marefu sababu mwenyewe nataka niende mazoezi kidogo.
Hivi unaionaje ile hali ya Blaza Beni kwa hivi sasa?
Mimi mwenyewe nanipa mashaka kiukweli kwa sababu zile pombe anazokunywa, afu bora ingekuwa ni pombe tu ya kawaida. Pombe kali. Unajua pombe kali? Yaani amekuwa mlevu hali ya juu. Na hii hali yake mimi inanipa wasiwasi mkubwa sana. Na sijui itakuwaje.
Mambo shoga yangu.
Poa.
Vipi uko kwema?
Hata sio kama ndugu yangu.
Kwa nini shoga yangu?
Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja tu. Wewe niambie ulichonitia hapa nini ndugu yangu?
Shoga yangu mambo tushamaliza ile shida.
Ndugu yangu, yule mganga naye anamuombaga Mungu. Mimi nani mpaka nishindwe kumwomba Mungu? Unajua kama tumeenda kukatili nafsi ya mtu?
Hii si siri yangu, lakini mimi na wewe ndo kumfaidisha nani shida? Unafaidisha nani?
Sikiza nikwambie ndugu yangu. So hapa babakia ni moja tu. Sijui unanielewa. Unavyoniona kwanza hapa picha inaanza. Kisukari yangu hayupo. Asnati ndo kashanikimbia, nina madeni chungu mzima. Nisaidie kitu kimoja tu. Ile milioni 1 ambayo uliniahidi kama tukimaliza kazi utanigaia. Mimi naomba nilipe tu madeni yangu mtaani mamangu. Yaani nakuomba niko chini ya miguu yako. Mimi hapa jiji hili tayari lilishanishinda kweupe.
Kama kuishi huko tabu shida, njoo tukae wote. Mimi mbona niko mwenyewe shida?
Hivyo unakielewa Kiswahili ninachokiongea hapa lakini eh? Au nielewe ndugu yangu? Unielewe nakuuliza?
Shida ni nini kwani?
Yaani ile hela wewe lipa madeni ndugu yangu. Sawa? Mimi narudi kwetu. Sijaua ndugu yangu.
Bwana, bwana usifanye hivyo.
Ile damu ya mtu kila ninapokaa ndugu yangu naona wage wage.
Usifanye hivyo.
Yaani wazimu ndugu yangu. Yaani fanya hivyo tutakutana.
Shida bwana, usifanye hivyo.
Tutakutana ndugu yangu.
Shida.
Tutakutana.
Shida bwana, usifanye hivyo.
Ndugu yangu, yaani tutakutana tu. Ndugu yangu.
Shida. We shida.
Wabi mkubwa mshamba wako anakuja saa ngapi?
Atatimba tu ana. Wasiwasi wa nini?
Sasa nini au si? Unajua pesa na huruma kitu kimoja tofauti. Pesa na huruma kitu kimoja tofauti. Bi mkubwa kazi shamaliza ajue maisha ukweli.
Ndio.
Wewe ushamuona yule mshamba tumempiga mibiso pale kazima. So unajua na damu ya mtu inamchanganya mtu akili ajue.
Leo mwangu.
Oya wana. Mbona sieleweki?
Oh.
Kausha tushafanya kazi toka muda. Baada ya sasa hivi hatujapata, watuambia tusubiri, tusubiri, tunasubiria nini?
Nisikize kwa makini. Yaani maisha ukweli yani. Yaani bahati yako ndo mama yangu. Bahati yako lakini maisha kweli nishakulamba.
Oya.
Lillahi ninavyokuambia. Ah, maisha kweli nakuchana bi mkubwa.
Wewe kinyago wangu mwenyewe. Wewe kinyago wangu mwenyewe, au sio? Wewe vipi wewe?
Sasa bi mkubwa ndo tusikie hivyo sasa.
Yaani vinyago ukavirusha ukavichonga dakika mwisho vikakubadilika mwenyewe.
Subutu hiyo.
Sema nini wapwegu? Mimi mkubwa wako ndo kumbadilikia. Unajua hizi pesa afu mwenyewe unaelewa ujue.
Ah.
Tushafanya kazi.
Usilete minago hiyo tena sasa banku, usilete tena minago kama hiyo.
Sitamuelekeza bi mkubwa elewi sasa. Bi mkubwa elewi tukimuelekeza ataka nini sasa?
Sasa si mtu mzima.
Sasa atakaelewi sasa tutachomuelekeza.
Mtu mzima akosei wewe.
Wa bi mkubwa mazingira huwa anaelewa bwana mazingira wakatugeuka. Kwanza mimi imetoka bei gani ile hela?
Ah.
Hela imetoka bei gani bi mkubwa? Si 500,000. Chipopo umemgea bei gani?
Achano fresh. Cha 10.
Kalabambaru
Haya imebakia shilingi ngapi?
490
490. Mimi kula namba ngapi?
shilingi 20.
Wewe mimi kula 20,000 unachika bi mkubwa sio?
Basi tena aibu naona mie.
Sio basi bwana, nyinyi mmezidi bwana bi mkubwa.
Mimi mtu mzima.
Kosa mazingira bwana, sisi yenyewe tujilambe ndio iko hivyo.
Wewe banku nisikilize, mimi ndo mtu mzima juu. Mimi ndo mtu mzima. Yaani 20,000 yenyewe yani nimekupa kishukuru shukuru Mungu yani.
Sio hivyo bwana.
Mungu anajilamba yote. Kisela kiuni ishaisha. Yaani sisi tukimkamata yule mshamba, sasa hivi atuongee sisi tunataka hela, sisi tunakamata Chomeka tunaingia mfukoni, tunajipoza.
Sasa Zubu unachekelea, wewe kama unachekelea na bi mkubwa wako.
Tuingie hivi, sikiza mimi si ndo mtu mzima.
Wewe kama unachekelea bi mkubwa, mimi sio mtu mzima kama bi mkubwa mnachekelea wewe mmoja.
Tunapimiana au tunazimiana mwenye vipi?
Sio tunapimiana bwana mjomba.
Oya wana eh.
Wewe mimi sipendi masiala hapa, tapigwa mtu bisula kolomelo hapa.
Mbona mnazingua sasa? Wewe vipi wewe?
Bi mkubwa atapigwa mtu bisula kolomelo, mimi sitaka ujamaa.
Kausheni basi. Ah, kausha basi mwanangu.
Hizo pesa wanangu, hizo pesa.
Mnanijua je mimi kichwa kibovu.
Ah.
Nimekwambia tuingie hivi. Nene ngenekeni. Mwenzako mimi sipendi makuzi mbele za watu.
Bi mkubwa pesa bwana. Ah.
Nimesema hizo pombo sizitaki huko mbele.
Hizo pesa bi mkubwa, kwa sio mtu wako bwana, tuzoea bwana.
Wewe chura.
Tushafanya kazi tushamaliza.
Wewe umeingiza kwenye chama na kujilamba sana.
Natamani nikwambie, natamani,
Oya bwana vipi?
Safi bi mkubwa.
Mbona tunashtuana hivyo tutauana bwana?
Nakwambiaje baba, nimetoka kuja mtaani kwako kuangalia sijakukuta.
Kuna maskari huko hapo.
Hamna maskari bi mkubwa, mjomba Pwegu simuelewi sasa hivi mtu kama vile ana data nimemkuta apiga kelele peke yake peke kajinamia.
Ah, bwana.
Bi mkubwa hamna muda tuondoke.
Yuko mitaa ipi ya?
Hapo kati sio mbali mwangu nakutafuta huko nimetoka speed na kutafuta wewe. Haya haya bi mkubwa pa mpango tunaweza tukamwangalie.
Fresh mwana tu.
Tuondoke bi mkubwa.
natamani nikwambie, natamani kuone, natamani tusemezane tena. Hali yangu nijulie, mkono unishike, natamani tusemezane tena. Hazifutiki nyakati, hazifutiki, hazifutiki kumbukumbu, hazifutiki.
Anakuja huyu.
Tulia tulia tulia. Tulia.
Anakuja, mshikeni huyo sasa, mshikeni huyo hapo mbele yangu, anataka kuniua huyo, anataka kuniua.
Nini tatizo? Nini mwanangu? Tulia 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 poa poa tulia tulia mwanangu.
Ataniua sasa, mshikeni.
Poa tushafika tulia mwanangu tushafika poa.
Sawa, mshikeni kwanza.
Poa tulia.
Nani tena?
Huyo hapo mbele utaniua huyo jamani, ataniua huyo
Kausha basi.
Tulia basi bi mkubwa.
hapo.
Nini tena?
Haki ya Mungu ataniua. Bi mkubwa ataniua huyo hapo mbele yenu huyo, mshikeni
Nani? Nani?
Poa poa tumemwona poa poa tumemwona poa tumemwona poa poa.
kwanza. Mshikeni kwanza, ataniua mimi sasa.
Poa bi mkubwa hebu ongea naye basi.
Oya, oya.
Sikiza bi mkubwa bwana.
Bi
Sikiza
Sikiliza mwanangu.
mkubwa ataniua huyo hapo, huyo hapo mbele.
bi mkubwa. Poa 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 tulia mwanangu.
Ataniua sasa.
Baridi mwanangu, wewe tulia.
Mshikeni kwanza, mshikeni.
Poa poa fresh. Bi mkubwa ongea naye basi.
Hamna mjinga yoyote kukuumiza. Umesikia?
Ataniua mimi. Huyo babu huyo ataniua.
Poa poa mwanangu, poa poa msikize bi mkubwa.
Huyo mshikeni kwanza. Mimi ataniua mama, ataniua ule.
Poa poa poa. Poa tunamshika mwanangu, acha mapepe, acha mapepe tunamshika. Tunamshika acha mapepe. Bi mkubwa ongea naye mwanangu.
Ataniua mimi mama, ataniua mwenzako, ataniua mimi, ataniua.
Poa tulia. Poa sasa bi mkubwa unaona lia nini sasa? Usilie, mshike tuondoke naye. Sasa unalia nini bi mkubwa?
Ataniua huyo hapo, ataniua, mshikeni. Mshikeni huyo.
Mshike wazao unalia nini sasa bi mkubwa na mshike tuondoke.
Mshikeni ataniua. Mshikeni kwanza, mshikeni kwanza, huyo ataniua jamani.
Alia yangu.
Huyo hapo anakuja huyo.
Poa bi mkubwa mshike tuondoke naye.
Mshike huyo ataniua.
Poa msikize bi mkubwa poa.
Haki ya Mungu ataniua.
Poa poa msikize bi mkubwa mwanangu, msikize bi mkubwa.
Natamani nikwambie, natamani kuone, natamani Tusemezane tena, hali yangu nijulie, mkono unishike, natamani tusemezane tena,
Dokta, kuna habari yoyote kuhusu mgonjwa wetu tuliomleta?
hazifutiki nyakati,
Kwanza niwape pole. Narudia tena niwape pole. Kati yenu hapo nani ni ndugu, alikuwa ni ndugu wa mgonjwa?
Sisi wawili.
Na nyote wawili. Poleni sana. Najua haya ni maisha. Na katika maisha kuna sehemu kuu tatu. Kuna kuzaliwa, kuoa au kuolewa, na kitu cha mwisho ni kufa.
Dokta, mbona tuanzia mbali sana? Kuna habari yoyote kuhusu mgonjwa wetu?
Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini nyinyi ni wa kiume. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba ndugu yenu amefariki.
Pengine nisamehe, nimebaki na picha zako, natamani nikwambie, natamani kuone.
Mimi nilikuwa naomba kwa kipindi hichi muwe watulivu, na nyinyi ni watoto wa kiume kama nilivyotangulia kusema, mnatakiwa muwe na moyo mgumu. Yaani kiukweli ndugu yenu amefariki, na nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, na vipimo vinaonesha huyu mtu alikuwa anaumwa vidonda vya tumbo, na inaonekana alikuwa ni mtumiaji wa pombe kali. Hicho ndio kilichopelekea kifo chake.
Tusemezane tena,
Haina shida, kitu cha kawaida.
Hali yangu nijulie, mkono unishike, natamani tusemezane tena.
Kuna tabu ajipitisha hapa nini sasa hivi rafiki yangu? Kama sikani nimegoma kichochoro kimekuwa kigumu hichi. Da. Vipi Pwegu?
Asalamu alaykum.
Baridi vipi?
Mwanabangu, inabidi ubadilike ndugu yangu. Haya maisha unayopitia usela, achana nayo. Hana faida yoyote ndugu yangu, anakupotezea muda wako tu.
Mwanangu imekuta nini wewe?
Najua kwa sasa hivi huwezi kunielewa nini ninachomaanisha, ila upo muda utajua mimi namaanisha nini ndugu yangu. Achana na usela.
Kwa mwanangu ananiambia mimi naachana usela. Wewe unaniambia mimi naachana usela ndugu yangu.
Achana na usela.
Ah. Wewe ndugu yangu imekuta nini wewe?
Nimekwambia huwezi kunielewa sasa hivi namaanisha nini kuhusu achana na usela.
Nisikilize bwana mwanangu, cha kufanya vipi, fanya mambo yako sasa hivi. Naona kama vile unanichanganya tu ndugu yangu. Sijui umekutana nini na rafiki yangu. Wewe kitu gani kilichokukuta hichi?
Na chengine, lile jina la Pwegu siitwi tena. Mimi naitwa Zuberi ndugu yangu.
Ah, kwa sasa hivi Zuberi.
Naam.
Wewe Zuberi imeanza lini kwanza?
Hilo ni jina alonipa mamangu na baba yangu. Haya majina mengine ya Pwegu ni majina ya mtaani tu ya ujana. Na wewe pia hilo jina la bangu inabidi ubadilishe.
Kwa mwanangu najikataa.
Si unajikataa, inabidi ufike muda rudi kwa Mola wako ndugu yangu.
Ah, mwanangu sasa hivi hata sikuelewa sungusungu ndugu yangu. Eh?
Badilika baba.
Sungusungu nini? Da.
Tuendelee kamanda kuwatafuta wale wauni, kwa sababu mimi nahisi katika kesi zao mbili zile walizokuwa nazo za wizi wa bodaboda pamoja na kupiga maafande, hata mauaji wanaweza wakawa wanahusika.
Itakuwa ni kweli. Tuende kuwatafuta hawa jamaa. Chocho kwa chocho, boda kwa boda, kwa sababu unaona mtaa umechafuka.
Sawa afande, lakini kikubwa pia kwa sababu kazi yetu tunafanya si lazima tumshuku mtu.
Hatuwezi kumkamata bila kumshuku. Kwa hiyo tunaweza tukawashuku pia hata kwenye mauaji ya Wakongo walihusika.
Hiyo ni kweli. Tutakaye kutana naye tukimshuku naye pia anahusika.
Naye pia anahusika. Basi mpita huku na mimi nipite huku.
Basi hamna neno.
Tutapeana information eh.
Ah, sawa.
Okay.
Tulia, tulia, tulia.
tulia, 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 Tulia.
Jamani, mimi sio mimi nilomuua Mkongo, sio mimi nilomuua Mkongo. Sio mimi nilomuua Mkongo.
Sikiliza. Kwanza wewe una kesi mbili. Tunazozijua wewe, kesi nyingine kumbe una wewe muuaje. Wewe uliwapiga ndugu zetu wewe. Wewe uliwapiga polisi afu uliiba boda boda. Kumbe pia wewe ni muuaji. Oya,
pia muuaji.
Nimeelimika kamanda.
Funga pingu twende.
Na swali sasa.
Wewe.
Sio kwegu tena.
Wewe tulia wewe.
Una swali wewe.
Wewe ngoja, wewe ngoja.
Hapo wewe kwanza ulitusumbua sana.
Wewe ngoja. Wewe twende,
Wewe tutakutafuta. Wewe. Jamaa alikuwa mpambanaji sana. Mimi namjua yule jamaa. Sasa mwanangu sio swala mwanangu yana anatokeaga kwenye dunia. Kwa hiyo usishangae sana ujikuta kwamba mwanangu anashindwa hata kufanya kazi. Sema nini mwanangu, mchango wangu hapo.
Haina shida.
Sasa tunaandika kwenye
Awakilisha tu hapo.
Basi shoga yangu usijikaze.
Beni mama.
Basi shoga yangu jikaze.
Beni acha mama.
Natamani nikwambie, natamani kuone, natamani tusemezane tena, hali yangu nijulie, mkono unishike, natamani tusemezane tena. Hazifutiki nyakati, hazifutiki, hazifutiki kumbukumbu, hazifutiki. Nilipata auheni palipo na magumu, kwa tiba ya uwepo wako, msiri wangu uliyenijua. Madhaifu yetu.
Wabi mkubwa. Faa chapo basi uko ndani watuweka bwana hapa nje na wewe.
Tulia. Tulia.
Vipi mjomba, vipi?
Tulia, tulia wewe.
Vipi mjomba?
Tulia.
Vipi mjomba?
Tatizo nini wajomba?
Tulia. Tulia. Haya, njoo, lete mkono. Nitatoa pistol.
Mkubwa wewe.
Nitatoa pistol.
Nini wajomba, tatizo nini? Tatizo nini wajomba zangu?
Nitatoa pistol, nitatoa pistol. Nitatoa pistol. Leo utaipenda. Tulia.
Gea.
Kamata, kamata huyo. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Nini sasa afande?
Mama tulia, tulia.
Tatizo nini wajomba? Tatizo nini jamani? Tatizo nini?
Twende. Ah, twende.
Ah, simama. Simama.
Hamna afande, hamna, hamna.
Wanasemaga mapenzi njia yenye juu kitanzi chini moto, yani mapenzi yana tabia ya kugeuka moto kwenye pepo. Sina ubaya nawe.